Mbali tumefika hapa.
Naitwa Nabii Boniface Victor Musa aliyerudi mara ya pili. Karibu sana, kanisa langu liko Pile, tunaabudu siku ya Jumamosi. Karibu sana, uwe mahali hapa uendelee kuangalia Swahili Gospel. Amen.
Naye Baba Mungu ametusaidia.
Kauli yangu ya kwanza ndio sasa hivi nizungumze wasikie, sawa. Inawezekana wengine nilishazungumza huko nyuma hawajapata kusikia, sawa. Ni kwamba mimi ni nabii, sawa, na mimi ni nabii Musa, sawa. Yaani kuongezea mzigo mwingine, sawa. Mimi ni Musa, yule wa kipindi kile, sawa. Na sikuruhusiwa kusema mpaka miaka 3 imepita, ndio nimerudi kuja kusema sasa, sawa. Nimerudi kuambia na pia kuambia ili kauli ninayotamka muione, sawa. Kuna jambo linakuja kutokea, sawa. Kwa hiyo na hiyo hayo mafuriko, nikasema hayo mafuriko yanatokea tarehe ya kuzaliwa kwangu, ya siku ya kuzaliwa ndio yatatokea mafuriko.
Ambayo ni tarehe ngapi? Tuirudie hapo.
Na siwezi kuiongea tarehe sasa.
Tarehe kuitaja ndio.
Ndio, siwezi kuitaja tarehe, ndio maana nimesema tu ni mwezi wa 5.
Ulisema tu ni mwezi wa 5.
Sitaki kukuwekea tarehe mtu ajue tarehe yangu ya kuzaliwa.
Kwa nini usituwekee tarehe wakati mwezi umetuwekea?
Sitaki kuwekea tarehe yangu ya kuzaliwa, mambo ya mitandao ni mengi unajua.
Sawa sawa.
Ehe, umeona. Kwa hiyo sasa maana hili na hili jambo ni kunitambulisha, sawa? Kama Mungu alivyomtambulisha Musa kwa Wanaisraeli kupitia Farao, ndio Mungu atakavyomtambulisha kupitia hiyo. Kwa hiyo sasa ujumbe mwingine ambao nilikuwa nimepewa baada ya kuambia watu watoke katika mji wa Dar es Salaam, kuna tatizo linakuja, manake na watu watoke kwenye makanisa yao, sasa waje hapa nilipo, kwa sababu Mungu anahitaji hekalu moja tu. Kama Musa alivyoongoza Israeli nzima, waliabudu sehemu moja katika miaka 3000 yote, umeelewa? Na ukisoma Biblia yako, Daudi alikuwa na waimbaji takribani 180, hao ni waimbaji tu, umeelewa? Ehe, kwa hiyo maana Israeli nzima ilikuwa inaabudu sehemu moja kwenye madhabahu moja tu, ile madhabahu ambayo Musa alianzisha wakawa wanaifuata. Ndio ile Mungu anataka yarudisha sasa hivi, ili anapokuja kunyakua kanisa akuta watu wamekaa kwenye madhabahu moja, na madhabahu hiyo sio kwenye hayo makanisa.
Madhabahu moja.
Hayo makanisa yalikuwepo, lakini muda wao umeshaisha. Hata kuna watu niliwaambia sana, hata sanamu ya Danieli ilishaisha, sasa hivi ni wakati wa mnyama. Sawa, ile sanamu ya mtu ilishaisha muda wake, sasa hivi ni sanamu ya mnyama. Ndio anahangaika kutengeneza dini moja sasa hivi. Kwa hiyo shetani anapotengeneza dini moja, watu wanaabudu Jumapili ambayo sio siku ya Mungu, lakini wanajifanya kwamba wanajua Biblia kuliko Mungu. Sawa. Kwa hiyo shetani atakapowaweka hapo, maana Yesu akija hawezi kuja kuwa mtu, kwa sababu nimeshatoa mahesabu ya kuja kwa Kristo mwaka wa 600, maana yake ni Jumamosi, inakuwa inafanyika siku ya Jumamosi, Ijumaa kuingia Jumamosi. Nishatoa hayo mahesabu, umeona, umeelewa yote. Sasa watu wanaoabudu Jumapili, maana yake hakuna atakayenyakuliwa na hakuna anaenda mbinguni. Kwa hiyo maana Bwana ametuma tuje tulikusanye kanisa lote litoke huko Jumamosi, Jumapili lirudi Jumamosi. Na nani atakayerudisha zaidi ya aliye mkuu kuliko watu wote, ambaye ni Musa anayerudi mara ya pili?
Wanaoabudu Jumapili wako kinyume na maandishi.
Wako kinyume na maandiko, ila wanajifariji. Wako kinyume na maandiko, lakini wanajifariji. Yesu amesema hivi, ngoja nikupe kidogo. Musa aliweka siku ya Sabato. Mungu alimwambia Musa toka mwanzo, na wakaenda hivyo mpaka Daudi, mpaka Yesu anakuja. Sawa. Yesu akamponya mtu pale, sawa. Wao wakamwambia hivi, sheria yao na ya Musa hairuhusi kufanya nini? Ponyaji siku ya Sabato. Yesu akawaambia, ng'ombe wako akipotea utashindwa kwenda kumtafuta kwa sababu ni Sabato? Haiwezekani, si ndio? Sasa basi aliwaambia hivi, hamjui ya kwamba mimi ndio Bwana wa Sabato? Kwa nini aliwaambia vile? Hapa ndio watu wanatafsiri wanavyojua wao, wanatafsiri uongo. Sawa. Yesu aliambia hamjui kwamba mimi ndio Bwana wa Sabato, maana yake amewaambia mafumbo. Yesu hakutaka kusema mimi ndio Mungu niliyemtuma Musa kuiweka Sabato. Unaelewa? Ila Yesu aliwaambia mimi ndio Bwana wa Sabato, yaani maana yake mimi ndio niliyemtuma Musa kuiweka siku ya Sabato. Na mimi huyo huyo ninawaambia siku ya Sabato lazima watu wafanye nini? Waombee waponywe. Sio kama alivyokuwa anaenda kipindi cha Musa. Kipindi cha Musa kulikuwa hakuna uponyaji, hakuna muujiza.
Sawa, ukifanya dhambi peleka ng'ombe nini, sawa. Sasa amekuja kubadilisha ule mfumo sasa, kuja kuweka mfumo wa kuombea, kukemea mapepo na kuombea katika siku ile ile ya Sabato, sio Jumapili, siku ile ile. Kwa hiyo maana yake ameongeza kitu kingine. Kwa hiyo Wasabato wanakataa, Roho Mtakatifu anakataa muujiza, anakataa mponyaji siku ya Sabato, wanamkataa Mungu. Japo siku yao ni ya Mungu, lakini wao wanamkataa. Kwa hiyo kampeni ya Mungu ndio hiyo.
Sawa.
Umeona? Na kuna watumishi walitumwa kunitambulisha, waambie watu, lakini walishindwa kufanya hivyo, na ndio mwisho wa siku tumeambiwa tuje wenyewe tufanye nini? Tujitambulishe wenyewe, yaani mimi niseme mwenyewe kwamba mimi ni mtu fulani. Umeona? Na ninapotamka kauli hii watu wanaomba toba, na nikawaambia sawa kwamba kuna nabii nani Tengwa aliitisha watu akasema watu waombe toba, wafanye makongamano, lakini anambia toba yenu na makongamano haiwezi kujibiwa kama nyinyi hamtaki kumsikiliza Mungu anachowaambia.
Sawa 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 mchungaji. Church hapa, huduma hapa inaendelea kwa muda gani? Imeanza toka muda gani? Ina muda gani tu?
Huduma hapa haina muda mrefu. Sawa.
Na tutakuwa hapa kwa muda endelevu.
Imeanza mwezi wa 8 huo, kwa tupo hapa mpaka mwezi wa pili.
Ndio. Kwa mwezi wa pili.
Mwezi wa kwanza maana yake mimi naondoka na watu wote maana yake natakiwa tuondoke.
Wewe unaondoka mwezi gani? Ndio hapo ambapo nataka nikuulize.
Ha?
Kwa safari hiyo ya kuiondoka Dar es Salaam itakuwa ni siku gani au mwezi gani?
Mimi naondoka mwezi wa kwanza. Sasa labda nikichelewa mwezi wa pili ndio ninaondoka.
Okay.
Kwa hiyo napisha na ndio nimeambiwa hivyo niondoke mwezi huo.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja kama nitakuwa nimechelewa. Umeona?
Sawa sawa.
Na kabla ya hapa maono ambayo Mungu alinionyesha kuangamia kwa mji mzima, ilionekana nina kama miezi miwili au mitatu kutoka hapa. Yaani kutoka Dar es Salaam nilivyoenda Morogoro tu ikapita kama miezi miwili au mitatu ndio nikapata taarifa kwamba Dar es Salaam imefunikwa. Sawa? Nikapata tena taarifa nimepata kwenye BBC. Maana nilikuwa nina chat na simu yangu YouTube, nikaona BBC, taarifa habari ya BBC imeshuka inasema kwamba Dar es Salaam imefunikwa na maji.
Kwamba
Sawa. Umenielewa? Na hapo inaonekana kwamba niko Morogoro ndani ya miezi miwili au mitatu. Sawa.
hiyo ni habari ambayo maono ambayo unaona kama BBC watatangaza hicho kitu kama.
Hayo ni maono sasa ambayo niliyapewa sasa kabla ya kuambiwa. Yaani baba yake BBC walitangaza. Mimi taarifa nilipata kutoka BBC. Sawa. Katika hayo maono sasa kabla sijatumwa kuja kuwaondoa watu.
Sawa.
Umeelewa? Sasa kikawaida nilikuwa nawaambia watu kwamba Mungu amenituma katika mji huu, lakini mji huu utaangamia. Kuangamia kwake mpaka nimalize kile ambacho Mungu ameniagiza. Ili mjue kwamba mimi ndio mtumishi wa Mungu ambaye nimekusudiwa kwenu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuangamia mpaka nimalize kazi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilichelewa kumaliza ile kazi, nikamaliza mwezi wa 6, mafuriko yatakiwa aje mwezi wa 7. Ile 7 7 ile itakiwa aje mafuriko.
Ndani mwaka huu.
Mwezi wa 7. Okay. Lakini kwa sababu nimechelewa kumaliza kazi na hakuna taarifa tuliyotoa kwa watu kuwatangazia, kwa hiyo swali likazuiliwa. Umeona kwamba sawa amemaliza kazi lakini taarifa haijatoka.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo lisimame kwanza.
Okay.
Umeona? Ndio sasa ndio mimi ndio naondoka sasa. Naenda Morogoro. Ndio nikapewa sasa taarifa sasa. Umeona? Rudi watoe watu watoke kwenye mji kuja kuangamia.
Sawa.
Muda huu tarehe
Namna upokeaji wa taarifa zako yani namna upokeaji wa taarifa huwa unazipokea kwenye mazingira gani? Au tofauti kati ya maono na yani maono na ndoto na au wewe unapokeaga taarifa zako namna kwa njia ipi?
yani hivi Musa wakati huo alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso katika Sinai, katika mlima, sio?
Yes.
Lakini sasa hivi Musa anaongea na Mungu uso kwa uso mbinguni. Sawa? Sio Sinai tena. Sawa, ni mbinguni. Kwa hiyo unaona taarifa zangu nyingi ni za mbinguni. Sawa? Yaani mbinguni kama tuseme kama unavotoka hapo unaenda dukani pale, unarudi, ndivyo kwangu ilivyo. Sawa? Kwa sababu ni Musa. Na hakuna nabii aliyeongea na Mungu zaidi ya Musa.
Okay.
Kimwacha Yesu, hakuna nabii aliyeongea na Mungu zaidi ya Musa, akifuatiwa na Elia.
Okay.
Na ndio maana Musa ni wa pili kutoka kwa Yesu.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Na hata aliyofanya Musa, Yesu alikuja kuyalipa. Unaelewa? Hata mimi sasa hivi nimekuja kulipa baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika. Nimekufa ndani ya siku 5. Yesu alikufa siku 3 katika tumbo la ardhi. Mimi nimekufa siku 5 katika tumbo la mauti. Unaelewa?
Umekufa siku 5 kwa maana ipi?
Nimekufa kabisa, natembea lakini najua nimeshakufa. Na kesi kule mbinguni inaendelea.
Hiyo ilikuwa ndo kwenye ule muda ambao umeenda kusoma kwenye chuo cha Biblia.
Hiyo ni juzi tu, mwaka juzi hapa, wakati nataka kuambiwa, wakati nataka kuja Dar es Salaam kuja sasa kuweka kanisa.
Hilo ni tukio lingine tena. Okay. Okay.
Baba ananiambia nenda kuweke kanisa. Sawa. Lengo la kuweka madhabahu hii nipate nguvu, support ya kupambana na vita ambayo ilikuwa inakuja mbele yangu. Kupambana na miungu ya dunia ndio nilikuwa nakuja kupambana nayo. Sawa. Miungu ya Tanzania, Mungu wa Tanzania na miungu ya dunia yote, Roma, Ujerumani, wapi ehe. Kwa ndio maana nikaambiwa nije nisimamishe hiki kitu.
Okay.
Sawa. Sasa wakati nataka kuja, shetani ndio akafanya nini? Akazuia pale kwa staili hiyo.
Okay.
Maana yake nikafa.
Kwa ulikufa.
Yaani nimekuwa wewe unaamka asubuhi, sawa?
Hebu iweke vizuri hiyo, iweke vizuri ili nielewe na mwingine pia aelewe.
Yaani hivi Biblia inasema hivi.
Yes. Yaani kwa sababu
Yesu anasema hivi, mtu akitamani amekwisha kuzini, si ndio?
okay.
Si ndio? Yaani ukitamani tayari ushazini. Sawa. Na ukiendelea kutamani zaidi maana yake utatekeleza kimwili, maana yake utazini kabisa kabisa. Sawa? Kwa hiyo ilikuwa nimepanga safari ya kwenda Mwanza. Mungu ananiambia nenda Dar es Salaam uweke hivi, lakini nikasema kwa niende kwanza Mwanza nikagawe vitabu. Alafu ndio nikirudi niende Dar es Salaam kwa sababu hapo Mwanza ni karibu. Wakati nimepanga ile safari tarehe 2, niliwaambia tarehe 3 nitakuwa Mwanza, lakini nikapanga tarehe 2 hiyo Mwanza. Lakini tarehe 1 kuamkia tarehe 2 nikawa nishakufa. Yaani nimeshapanda basi la kwenda Mataya, basi ilikuwa ni nitaje basi au ilikuwa basi
Usitaje basi.
lakini yale mabasi mekundu mekundu yale.
Eh.
Yale yanakuwa mekundu, rangi zake nyekundu nyekundu tupu tupu. Nilikuwa nimepanda ile basi. Kwa hiyo ikatokea ajali. Sawa?
Kiuhalisia upo kwenye basi
Yaani maana yake nimekwambia hivi, ukitamani, sawa?
hapo unaota au uko yes.
Ukitamani umeshafanya nini? Umeshafanya.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu ninapanga kwenda Mwanza, tayari maana yake kioo nimeshaenda.
Aha.
Sawa? Kwa hiyo nikitamka asubuhi kwenda, maana yake nakuwa ninafanya utekelezaji ambao ulishatangulia. Kilichotokea maana yake nikapata ajali katika ulimwengu wa roho sasa, ambao unakuja kuleta matokeo kimwili. Ikaonekana imepatikana ajali, ile basi imekatika vipande viwili. Kipande kimoja kimetumbukia kule mtoni, maeneo ya Bukoba pale ambako nauzauza sana samaki, sio napaitaje sijui, kuna korongo sana kubwa kwenda chini mazingira yale. Maana kipande kimoja kimetumbukizwa chini, kipande kimoja kimebaki. Kwa maana kwamba shetani alikuwa anataka nife alafu nipotee kabisa nisionekane, nisijulikane kwamba niko wapi.
Okay.
Umeelewa? Hata baadaye aanze kuinua watu wengine waanze kusema huyu alikujaga anahubiri, yuko wapi, amepotelea wapi, umeelewa? Ilikuwa kusudi hilo. Kwa mimi sasa nikajua tayari kile kitu kimeshatokea na nishakufa. Umeelewa? Na kesi sasa ikawa inaendelea mbinguni. Kwa mimi natembea nikiwa nimeshakufa. Yaani mimi asubuhi naamka nishakufa. Kwa hata wakati nahubiri pale nawaambia watu shida, yaani nimejikaza tu.
Kwa yule ni nani sasa?
Nimejikaza tu, ule ni mwili. Ule ni mwili tu ambao muda ule nilikuwa nasubiri muda wa kutokea.
Okay.
Yaani sasa nishajua kwamba hili jambo nishakufa kwenye ajali.
Sawa.
Kwa hiyo nikipanda gari kwenda Mwanza lazima nitakufa. Sawa, ili kutimia ile neno. Kwa hiyo nikawa sitaki kufanya hivi. Sawa. Lakini matokeo yake ili huu mwili upotee sasa, kwa sababu wewe ushakufa. Ili huu mwili upotee lazima kitengenezwe kitu ambacho ni ajali, na mimi sitaki hiyo ajali. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika maana yake ningepotea ghafla.
Kwa hiyo sasa okay, ghafla.
Ningepotea tu kwenye mazingira ya kutatanisha, ehe. Umeona, ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Kwa hiyo nilipokuwa nimekufa, kesi ilienda mbinguni, ilikuwa inaendelea mbinguni. Sawa.
Ina maana kwamba kiroho sasa hapo haupo.
Nikaelezwa mambo mengi. Eh?
Unamaanisha kiroho hapo haupo.
Mimi nayaona ya kule yanayoendelea kule, yani mwili na roho ni vitu viwili tofauti.
Okay. Sawa.
Umeelewa? Mwili ni mtu na roho ni mtu. Sawa?
Ilirudi lakini.
Irudi baada ya kupatikana ushindi Umeelewa?
Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kilichotokea kwamba mimi ni mwili upo hapa, lakini naona kinachoendelea kule, ile kesi inaendelea kule, na yani mazungumzo yanayofanyika kule mimi hapa nayasikia. Sawa. Kwa hiyo mimi nikapewa signal ya siri ya Mungu nifanye kitu huku niliko, nifanye jambo.
Yes. Sawa.
Nikawa mimi nafanya, nikawa naomba, lakini mashtaka ya kule na kesi za kule walikuwa nazungumza yote, mimi ndio nilikuwa nayajibu huko.
Sawa. Kwa hiyo ilienda hivyo takriban siku
Siku 5.
5
Umeona? Siku ya 5 ndio kesi hukumu imefanya nini?
imetolewa.
Imetolewa kwamba nimekwisha hukumiwa.
Sawa sawa.
Ninapelekwa wapi? Napelekwa kuzimu. Sawa? Na kwa sababu nimeshawasumbua sana, walikuwa yani wamenipeleka kuzimu, yani mbali zaidi Ya ambapo inaweka paka sehemu ya kawaida, yani wanasema bonde la mauti ndio ilikuwa nimepelekwa huko. Umeona? Kwa hiyo wakati nalala, kwa sababu ile kesi ilikuwa inaendelea, nilikuwa nimekaa kwenye kitanda hivi, nimeegemeza mgongo, nimekaa, nikashika na Biblia. Sawa? Nilishika Biblia nikawa nimefungua ile Zaburi 23. Sawa, Zaburi 23.
Uko wapi sasa hapo?
Niko kitandani kwangu sasa.
Ndio.
Umeona? Nikaenda pale nikasoma ile Zaburi, nikapitiwa na usingizi. Lakini ghafla nilikuja kushtuka kutoka kwenye usingizi. Kaya kushtuka ninapelekwa chini. Sawa?
Ndo safari ya kuzimu sasa.
Ndo napelekwa sasa, kesi ishaisha.
Okay.
Umeona? Kwa ndo napelekwa sasa.
Adhabu yako ndio upelekwe kuzimu. Okay.
Umeona? Ilikuwa ni spidi isiyoelezeka. Ni spidi isiyoelezeka. Yaani mauti na kuzimu walikuja kwa sababu wanajua huyu jamaa ni shida. Kwa hiyo walikuja wote wawili kwa pamoja. Kwa hiyo mauti alikandamiza huku kuzimu, yani mmoja amekandamiza kichwa, mmoja akandamiza kwenye mabega. Yaani wanakushikiana wanakufanya hivi.
Uende tu.
Yaani usikuepuke. Kwa hiyo ni vile vile kwa nimejikunja ni vile vile. Kwa hiyo nikawa nimeshika Biblia. Umeona? Kwa nilivyoshtuka hiyo yani nilipoguduka kwenye usingizi sasa, nilipokuwa nimelala kitandani najikuta niko sehemu nyingine napelekwa. Umeelewa?
Uhalisia sasa hapo.
Sasa nilijaribu kujitikisa labda ni ndoto au ni maono, nikijitikisa maana sitatoka, taamka.
Yes. Yes.
Fanya unaofanya haiwezekani. Fanya haiwezekani, haiwezekani. Ya hii sio ndoto, sio maono.
Uhalisia. Okay.
Huu ni uhalisia.
Okay.
Hapa ninapelekwa kuzimu. Umeona?
Ulijikomboaje?
Sasa ndo hapo sasa unaona jinsi ilivyo, Mungu alivyokuwa mkubwa. Nilikuwa nimeshika Biblia.
Yeah.
Ile Biblia wakati muda nataka kulala ilikuwa imeandikwa, nilikuwa nimefunua kitabu cha Zaburi 23. Sawa? Kwa hiyo kadri nilivyokuwa najikurupua ili ni waniachie, ilishindikana. Yaani nahangaika haiwezekani. Kwa nilichokifanya mimi nikafunua Biblia ile sasa. Nikasoma ile Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza nini bonde la uvuli wa mauti. Nilipomaliza kusoma nikatamka kwa nguvu, naisambaratisha na kusambaratisha mauti na kuzimu kwa jina la Yesu. Ghafla, yaani nikufumba na kufumbua, nikajikuta nipo kitandani.
Umerudi kwenye uhalisia.
Niko kitandani pale.
Okay, sawa sawa.
Umeona?
Sawa.
Kufumba na kufumbua tu.
Ambao ulikuwa ni mchakato wa siku 5.
Yaani siku hiyo ndio ilikuwa siku ya kuchukua mwili sasa kuupeleka.
Siku ya mwisho sasa. Okay, sawa sawa.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwenda huko, maana sishahukumiwa sasa ndio naenda sasa.
Sawa sawa.
Umeona? Ambayo ni siku ya tano. Maana yake siku zote zile kesi ilikuwa bado inaendelea.
Sawa sawa.
Yaani inapingwa, kesi inaendelea, wanashtaki hili, nakataliwa, wanaleta hili, nakataliwa, wanaleta hili, nakataliwa. Na kikubwa kesi ile kikubwa ambacho kilikuwa kimemata pale, kuna binti nilikuwa naishi naye. Sawa, kipindi cha nyuma sasa. Yaani hapo ni na kama mwaka nishaachana na yule binti. Sawa? Lakini cha ajabu ndio kesi ambayo ili nani pale ilionekana pale.
Okay. Yeah.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwamba yule binti alikuwa sio mtu. Sawa? Sio mtu kama unavyoona, maana tunaishi na watu wengine sio watu. Sawa?
Je, alikuwa ni nani?
Yule binti alikuwa ni jini, sio mtu, lakini unamuona tu kawaida hivi kama mtu. Wapo majini wa staili wapo wengi.
Kwa ulikuwa ukiishi naye kama
Nilikuwa naishi naye tu kama mtu anavyoishi na mke wake.
okay.
Sawa. Kwa sasa hiyo kesi
Maisha uhalisia kabisa. Lakini kumbe sio kiumbe.
lakini tulikuwa tunapambana usiku kila siku. Kwa hiyo mimi nikawa namwambia tu wewe tutapambana mimi na wewe mpaka atajulikana nani mwenye nguvu. Lakini mwisho wa siku baadaye akakimbia. Sawa, yeye mwenyewe akakimbia.
Sawa.
Sasa ile kesi ile kile kitendo kilishapita mwaka mzima huko mpaka nishasahau na kusahau, lakini kwenye ile kesi ndio ilirudi ile kitu.
Sawa sawa.
Bwana akasema nilikuwa nimekuonyesha huyu binti kwamba si mtu, nimekuonyesha sana, lakini ulikuwa bado unapambana naye. Na pale ndio nilijifunza vitu vingi sana.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwa wakati mwingine Mungu anaruhusu jambo ili ujifunze vitu. Kwa pale nilijifunza vitu vingi sana. Ndio maana hata pamoja na hiyo kesi kuwepo, lakini bado Mungu akafanya nini? Akanirudisha.
Okay.
Umeona? Kwa sababu ina maana mimi nilikuwa nauliza maswali, naambia bwana, wewe bwana unajua kwa nini mimi niliishi na ule mtu? Wewe ndio unajua, kwa sababu wewe ulionekana
Unamwambia nani hapo sasa?
Mungu. Wewe ulijionyesha, yani utukufu wako ulizidika kwa wewe na kana yule binti, yani nilikuona kabisa matendo yako makuu niliyaona. Yaani kuna mambo
Unamwambia Mungu katika maombi.
yani najibu, yani tunajibizana hivi.
Kwa kuzungumza naye kiuhalisia, sio ndotoni.
Tunazungumza. Si pale nilipokuwa nimekaa. Yaani nakuwa kama vile kuna mtu naongea naye. Umeona, wakati ile kesi inaendelea. Umeona? Kwa hiyo nikawa namwambia bwana, wewe ndio unajua, kwa sababu mambo yote haya pamoja na hayo makosa, lakini ulikuwa unaonekana, na maana kuna kitu kilikuwa kinafanyika ili mimi nijifunze vitu. Sawa.
Sawa. Inawezekana kuna mengi sana ambayo labda kwa namna moja ama nyingine umeyapitia. Inawezekana mwingine ikampa wakati mgumu sana kuamini. Okay, fine. Ilikuchukua muda gani wewe kuamini kwenye hayo yanayokutokea? Mwingine ingemtingisha kisaikolojia binafsi kama mimi. Inawezekana labda kuna namna
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.